Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba Joseph Aoun amechaguliwa kuwa rais mpya wa Lebanoni. Bunge nchini Lebanoni limepiga kura siku ya jana Alhamisi ili kumuidhinisha kamanda wa jeshi Jenerali Joseph Aoun kuwa rais mpya wa taifa hilo. Katika jaribio la 13 la bunge kumchagua rais, spika wa bunge wa Lebanoni Nabih Berri amemtangaza Joseph Aoun kama ni rais mpya baada ya kupata ushindi wa kura 99 kati ya 128 katika duru ya pili ya uchaguzi wa bunge. Hapakuwa na matokeo yoyote baada ya duru ya kwanza kabisa ambayo imefanyika siku ya jana Alhamisi asubuhi. Wakati wakihutubia na yeye mwenyewe akihutubia bunge baada ya kuidhinishwa, Aoun amesema kwamba nchi hiyo sasa inaingia katika enzi mpya, na amesema kwamba atachukua hatua ambazo zitakazohitajika ili kuhakikisha kuwa serikali yake ndiyo inakuwa na haki pekee ya kumiliki silaha. Amesema kwamba ninaahidi kutekeleza jukumu langu kama amri jeshi mkuu na mwenyekiti katika Baraza Kuu la Ulinzi, ambapo nitafanya kazi na kuthibitisha hiki na haki ya serikali ambayo inahodhi umiliki wa silaha. Kauli hiyo imeonekana kwa kiasi fulani kuilenga hifadhi ya silaha ya kundi la Hezbollah ambayo hapo awali haikuwahi kuzungumzia hadharani alipokuwa kamanda wa jeshi la nchi hiyo. Joseph Aoun ambaye anatimiza umri wa miaka 61 leo hii Ijumaa ameapa kuwa ataheshimu na kudumisha makubaliano ya usitishaji wa mapigano pamoja na kumaliza ukaliaji wa Israeli. Serikali katika mji wa Tel Aviv imesema kwamba ina matumaini kuwa rais huyo mpya wa Lebanoni atasaidia kuleta hali ya utulivu katika nchi hiyo. Aoun aliyekuwa akiungwa mkono na Marekani pamoja na Saudi Arabia anatazamwa kama ni kiongozi aliye katika nafasi nzuri zaidi ya kujikwamua na kuikwamua pia nchi hiyo kutoka katika mzozo mkubwa wa kiuchumi pamoja na kifedha. Wafuasi kadhaa wa Aoun walimiminika barabarani katika kijiji alichozaliwa na Ashed kusini mwa Lebanoni ili kushangilia kuchaguliwa kwake. Wakazi katika eneo hilo walikusanyika tangu asubuhi mbele ya kanisa ambalo lilikuwa limepambwa bendera za Lebanoni pamoja na picha yake. Mataifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Irani, Saudi Arabia, Ufaransa, Marekani pamoja na Israeli yamepongeza hatua hiyo na kutaja kuwa tayari kushirikiana na kiongozi huyo mpya. Aoun ni kamanda wa tano wa jeshi la Lebanoni kuwa rais, akiwa pia ni wa nne mfululizo kabisa kushika wadhifa huo. Kulingana na mfumo wa dini nyingi kugawana madaraka nchini Lebanoni, rais pamoja na wakuu wa jeshi wanatakiwa kuwa Wakristo wa madhehebu ambayo yanaitwa Wawamonite. Aoun anakabiliwa na kibarua kigumu cha kusimamia usitishaji vita katika eneo la mpaka wa Israeli na kumteua waziri mkuu mpya atakayeongoza mageuzi ambayo yatatakiwa na wakopeshaji wa kimataifa ili kuinusuru nchi hiyo kutokana katika mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi katika historia ya nchi hiyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Lebanoni, kule Syria tunaambiwa kwamba UN imesema kwamba Wasiria wanatakiwa wapate haki baada ya Assad kuanguka. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kwamba Wasiria wanahitaji kupata haki kwa awamu nyingine baada ya kuanguka kwa utawala wa zamani wa enzi iliyopita. Katika mkutano wa baraza hilo ambao umefanyika siku ya jana, kiongozi huyo amesisitiza kuwa licha ya kuwepo kwa kile ambacho amekiita ni fursa kubwa, lakini pia kuna hatari ya wazi katika wakati huu ambapo Syria inaingia katika utawala mpya. Aliongeza kuwa pamoja na ukweli kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo sheria pamoja na utaratibu unachukua nafasi yake, lakini bado alishuhudia matukio mengi ya uvumilivu na uvunjifu wa amani katika mikoa ya pwani na hasa Homs pamoja na Homani, ikiwemo vitendo vya unyanyasaji pamoja na udhalilishaji uliovuka mipaka ya kiutu. Ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria umeonyesha wasiwasi wake mkubwa mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya kuendelea na kuwepo au uwepo wa jeshi la Israeli ndani ya Syria na kukiuka mkataba wa mwaka 1974 ambao ulizuia kuingia maeneo ambayo yalitengwa.
Wanasema taarifa ya jeshi la Israeli kutumia risasi za moto dhidi ya raia, kuwahamisha na kuharibu miundombinu ya raia pia, anakuambia haya yanatia wasiwasi mkubwa. Aliongeza kwamba ukiukaji huo pamoja na mashambulizi ya anga ya Israeli katika maeneo mengine ya Syria ambayo yameripotiwa hata wiki moja iliyopita huko Aleppo yanaweza kuhatarisha majaribio ya mabadiliko ya kisiasa yenye kuleta tija. Katika upande wake, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu pamoja na uratibu wa misaada ya dharura Thomas Matre alisema kwamba wanahitaji hakikisho la mtiririko mzuri wa misaada ndani ya Syria. Wanasema hii ikiwa ni maana kwamba vikwazo vyovyote havipaswi kuzuia mwenendo wa uungwaji mkono wa kibinadamu. Wanasema ama tukiangalia hali ya ndani ya Syria, mashambulizi ya anga ambayo yamefanywa na vikosi ambavyo vinaungwa mkono na Uturuki mapema siku ya jana yamesababisha vifo vya watu 37 katika eneo la kaskazini mwa Syria. Kwa mujibu wa shirika ambalo linafuatilia vita hivyo la Human Rights lenye makao yake nchini Uingereza, anasema kwamba wengi waliouawa ni wapiganaji ambao wanaungwa mkono na Uturuki, lakini pia wapiganaji 6 wa Kikurdi pamoja na raia. Aidha, shirika hilo limeongeza kwamba takribani watu 322 wameuawa katika mapigano katika eneo hilo la Mambi tangu mwezi uliopita. Mapigano ya hivi karibuni zaidi yameripotiwa licha ya Marekani kusema kwamba inajitahidi kushughulikia wasiwasi wa Uturuki nchini Syria ili kuzuia ushirikiano huo pamoja na NATO kuzidisha mashambulizi dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi. Siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema kwamba Uturuki ina wasiwasi halali kuhusu wanamgambo wa kundi la Kikurdi ndani ya Syria na kutoa wito wa azimio nchini humo ambalo ni pamoja na kuondoka kwa wapiganaji wa kigaidi na wa kigeni. Hapo siku ya jana, anakuambia akiwa katika jiji la Paris, waziri huyo Blinken alisema kwamba Marekani imeungana na mataifa mengine ya Ulaya katika kuleta amani pamoja na utulivu nchini Syria, ikiwa ni mwezi mmoja baada ya kundi la waasi kumwangusha mtawala wa muda mrefu Bashar al-Assad. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko Mashariki ya Kati tuangalie pia ambacho kinaendelea upande wetu huu hapa wa bara la Afrika, na moja kwa moja tunakwenda paka pale Chadi. Pale Chadi tunaambiwa kwamba msemaji wa serikali ya Chadi amesema kwamba shambulio katika ikulu ya rais wa nchi hiyo ambalo lilitibuliwa siku ya jana, anasema kwamba lilifanywa na kundi la watu wasiokuwa na mpango ambao walikuwa wamelewa tu. Milio ya risasi ilisikika katika karibu na ofisi ya rais katika mji mkuu siku ya jana usiku, huku jeshi likishika doria na kufunga barabara. Serikali imesema baadaye kuwa vikosi vya usalama vilizuia jaribio la kile ambacho wamekiita kwamba ni kudhoofisha nchi hiyo ya Afrika ya Kati na kwamba hali ya kawaida sasa hivi imerejea. Katika mahojiano katika televisheni ya taifa, msemaji huyo wa serikali ameeleza kwamba kundi la washambuliaji 24 ambao walikuwa na visu pamoja na mapanga walikuwa ni walevi na walijaribu kuivamia ikulu ya rais. Amesema kuwa washambuliaji hao walivamiwa na walinzi wanne ambao walikuwa katika lango la ikulu na kumuua mlinzi mmoja na kuwajeruhi wengine wawili.